Naam, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen, ni kwamba hatimaye Harmonize ameamua aweke mambo clear. Nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimemake headline sana kwa siku kadhaa zilizopita, ni takriban kama siku 4 hivi, ni kwamba wadau walikuwa wamechukizwa na maneno ambayo Harmonize aliyazungumza kuhusiana na suala ambalo alisema kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke, kitu ambacho kiukweli alikuwa amekufuru to the maximum, yani ni kosa kubwa sana ambalo Konde alikuwa amelifanya. Lakini at the end of the day ni kwamba baada ya kuzungumziwa sana huko mitandaoni, mpaka viongozi wa dini nao pia wameingilia kati hili swala na kumwambia ukweli kwamba Harmonize alichokifanya ni makosa makubwa na anatakiwa akatubu au akaslimu tena kwa mara nyingine, kwa sababu kitendo tu cha kusema hivyo ni kwamba amekufuru, amemkufuru Mwenyezi Mungu. Na kwa sasa hivi anaweza viongozi wa dini ya Kiislamu wanadai kwamba anahesabika Harmonize kama si Muislamu kutokana na hayo maneno ambayo ameyazungumza. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba the end of the day ni kwamba hapa bwana kuna video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa ameruka live akiwa analizungumzia swala hilo, akiwa ana explain kiundani zaidi kwamba kwa nini alizungumza vile. Sasa nataka kwanza tumsikilize alafu tuone kwamba je, amegundua kwamba alichokifanya kilikuwa ni kosa au bado ame double down na kubaki pale pale kwenye msimamo wake wa kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke, kitu ambacho tayari kimeonekana ni kosa kubwa sana kwenye jamii, na wadau kiukweli hawajapendezwa kabisa na maneno ambayo Konde ameyasema. Umeona bwana? So kutokana na hivyo nataka umsikilize kwanza hapa katika hii video mwenyewe Harmonize akiwa analizungumzia swala hilo, alafu moja kwa moja bila kupoteza time tutaendelea kuangalia the way ambavyo baadhi ya pages zimeripoti, comment za wadau, and then tutamalizia na kitu ambacho kinaendelea kutokea huko mbele baada ya Harmonize kusema hivyo.
Kwa hiyo shehe yoyote ukiona mtu nachojua mimi ni shehe, kwa sababu hata baba yangu mimi ni shehe, baba yangu alonizaa mzazi kabisa ni shehe, but siwezi kujudge kwa sababu ni mambo ya dini na kila dini zina misingi yake, na kama kiongozi wa dini nadhani for some point akiona kuna kitu kiko sawa, maybe inawezekana tu akawa amekosea jinsi ya kuaddress, lakini inawezekana iko sahihi. But the main point, mimi sikuzungumza, sikusema kitabu cha dini kinazungumza hivi au msingi fulani ndio unazungumza hivi. Ni share my opinion na the idea behind ni kumfanya mwanamke ajione mtu wa thamani, ni kumwongezea nguvu mwanamke, na imagine jengea confidence mwanamke, na in a future tuje kuwa na kina Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo shehe yoyote
Yeah, so Harmonize amezungumza hivyo kwamba alichokifanya yeye ilikuwa tu ni kwa ajili ya kumuongezea confidence mwanamke, ili wanawake wajiamini na kupata nguvu zaidi, bwana, ili hata huko mbeleni basi tupate viongozi wengine wa kike kutokana na confidence ambayo inatengenezwa kutokana na maneno ambayo yeye ameyasema. Sasa bwana, hakuishia hapo, ni kwamba amezungumza kiundani zaidi, in deep. Nataka uendelee hapa kumsikiliza Konde.
wanawake na kuamini kwamba hawezi kufanya chochote. So na ndio maana mi wakati na address ni address for my opinion, na nikasema maybe huenda mtazamo wangu, wala sikutumia kitabu cha dini. Nazungumza hivyo kwa sababu nimeona baadhi ya viongozi wa dini, actually sijui wana vyeo gani kwenye dini, lakini in the media nimeona ameandika shehe attacking me, lakini kwa ninavyojua shehe ni neno la Kiarabu na tafsiri yake ni, naamini kuna baadhi ya watu wana criticize wanawake na kuamini kwamba hawezi kufanya chochote. So kwa hiyo shehe yoyote ukiona mtu, nachojua mimi ni shehe, kwa sababu hata baba yangu mimi ni shehe.
Kwa mujibu ya hukumu.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize. Nadhani utakuwa umemuelewa, lakini in short ni kwamba Konde bwana, kwa namna moja au nyingine ni kama vile hajapendezwa sana na the way ambavyo watu walivyo preserve au walivyobeba mazungumzo ambayo yeye ameyasema au kitu ambacho yeye amekisema kuhusiana na kitu ambacho alichokuwa amekifanya. Anaona kama vile watu wame misunderstand. Yeye alikuwa lengo lake ni kuwainua wanawake wajisikie vizuri na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa kwa mujibu wa kidini Kwa jinsi ambavyo viongozi wa dini walivyoliona ili swala, wameona kwamba Harmonize alikuwa amekosea kwa kumfananisha Mwenyezi Mungu na mwanamke, kwamba kusema kwamba eti huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Sasa nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kwanza kabisa kuna page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hili. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba Harmonize ameingia Insta Live na kuweka sawa kile ambacho huenda kilipokelewa vibaya au tofauti na alichokisema kwenye posti yake aliyoiposti majuzi. Umeona eh? Hiyo ni post, hiyo ni page mojawapo imeandika hivyo, lakini kuna page nyingine hapo ameandika kwamba sikuwa na nia mbaya, nilitaka kumfanya mwanamke ajione mwenye thamani. Kwamba Harmonize alichokisema lengo lake hakuwa na nia mbaya au hakudhamiria vibaya, ila alitaka kumfanya mwanamke ajione mwenye thamani. Harmonize amemjibu shehe kutokana na kauli yake ya kusema kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke kuleta sintofahamu katika mitandao ya kijamii. Umeona bwana. So kuna shehe ambaye alilizungumzia ili swala, alimpinga vikali Harmonize na akadai, huyu shehe akasema kabisa kwamba Harmonize ni kafiri na hata akifa sasa hivi Harmonize moja kwa moja atazikwa kama kafiri, hatoswaliwa kama Waislamu wengine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna watu hapa wamekuja wameweka maoni yao bwana. Kuna huyu hapa anaitwa Twaha 88 amesema kwamba bwana, thamani tunayo sana, alitupa yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe, ila watu kama wewe ndio wasiojua thamani ya mwanamke ni nini. Mbona hujawahi kuoa? Sasa kama kweli wewe unataka mwanamke ajione ana thamani, unajiongelesha tu mfano kwa unajiongelesha tu na unaonyesha mfano kwa kuacha kuwaweka makalio wazi kwenye video zako na kuendelea na uzinzi. Uache kufuru zako, Mungu afananishwi na chochote. So kuna mtu amekuja amecomment hivyo. Lakini ukiachana huyo, kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, nina swali, kwani ukizaliwa na shehe ndio unaenda mbinguni ama? Maana yule baba mipovu na mishipa ya shingo imemsimama balaa kutoa hukumu juu ya juu azifu yeye ni Mungu. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana dogo, mapenzi yanakuendesha sana mpaka unaanza kuabudu mishangazi yako. Kwa mtu anasema bwana omba radhi, umekosea, kujieleza kwingi hakufai. Kuna wadau hapa amekuja amemshauri kwamba Harmonize anatakiwa aombe radhi kwamba alichokizungumza kilikuwa ni makosa, yani amekosea, maana anajielezea sana lakini main point watu hawajaiona. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana yeye na wanawake. Kwa mtu mwingine amesema bwana nina swali. Okay. Haya, huyu jamaa anaanza kuchanganyikiwa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu jamaa ni mpumbavu. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kwani nani aliyewahi kumuona Mungu mpaka uanze kumzungumzia namna ile? Kwa mtu anasema bwana, njoo umuone Makonde mwenzako huku anachokizungumza. Kwa mtu anasema bwana, tatizo la Konde ni kwamba akipenda huwa anajisahau mno. Kwa mtu anasema bwana, hata kama huyo mwanamke kakupa nini, kamwe huwezi hata siku moja kumfananisha na Mwenyezi Mungu. Yaani huwezi ukamzungumzia Mungu wetu mtukufu asiyezaa wala kuzaliwa wala kufanana na kitu chochote namna hiyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Makonde, hapo umeteleza. Wewe si unajua kabisa kwamba mwanamke kazi yake ni kuwekwa. Sasa unamfananishaje na Allah? Ina maana kwamba Mungu anafanya vitu kama hivi bwana, subhanallah. Kuna mtu amekuja ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, leo ndio umejua mwanamke, wanawake wana thamani. Alafu akafyonza msio. Huyu ni Mary Rutu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana, sikujua kumbe wewe ni mjinga kiasi hiki, nikakuona wa thamani, kumbe hovyo kabisa, mjinga wewe. Kwa mtu mwingine amesema bwana, wewe makalio, acha kabisa kupiga kelele tena, nyamaza kabisa, yani usizungumze kabisa. Usizungumze kabisa, alafu futa hiyo kauli ya kusema kwamba baba yako ni shehe. Baba yako sio shehe, ni mzee tu. Baba yako ni kijimwalimu tu cha madrasa huko kwenu Chitohori, na kwa hakika ulaaniwe wewe na kizazi chako kwa usubutu wako wa kipumbavu. Unawezaje kumkufuru muumba wako wewe kichaa buruani? Haya bwana, so wadau bwana, kiukweli wamechukizwa na comment kama hizo. Ziko nyingi hapa, ziko nyingi sana kuhusiana na Harmonize alichokifanya. Watu Watu wamechukizwa na kile alichokisema. Kwa hiyo leo alivyoruka live, watu wengi sana walikuwa wanategemea kwamba ataomba msamaha, ataomba radhi, lakini haikuwa hivyo. Ame explain and then mambo mengine yakaendelea. Sasa wadau wanataka msamaha, wanataka jamaa aombe radhi kwa kitu ambacho amekisema. Watu wamekerwa na kauli yake. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.